Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua taarifa za jukwaa la KTN, tukiwa tunaangalia kuhusu safari ya marehemu Joyce Laboso ambaye alikuwa gavana wa kaunti ya Bomet. Kwa majina ni James Muinde kutoka Machakos. Natuma rambirambi zangu kwa familia ya mwenda zake Joyce Laboso. Nimetambua kama kiongozi mkakamavu na ambaye alikuwa amejitolea katika kazi yake. Mwingine anasema kwamba Daktari Laboso alikuwa gavana wa heshima kubwa, mwanamke msomi aliyekuwa na hekima na mpenda maendeleo. Lala salama Daktari Laboso. Ni Julius Mutua akiwa Embakasi. Nakumbuka kama kiongozi na mwanamke ngangari sana kisiasa. Mola ailaze roho yake peponi. Ni Chivatsi kutoka Malindi. Mwingine anasema roho yake Mungu ailaze mahali pema. Alikuwa mwanamke mnyenyekevu na tunatoa pole zetu kwa familia yake. Huyu ni Joyce akiwa Nairobi. Mtazamaji, Joyce Cherono Laboso ni kiongozi ambaye atakumbukwa na wengi kutokana na ukakamavu wake. Mwaka 2013 alichaguliwa kuwa mwanamke wa kwanza nchini kushikilia nafasi ya naibu spika katika bunge la taifa, na mwaka 2017 akachaguliwa kama gavana wa kaunti ya Bomet. Mwanahabari wetu Jeff Kirui ametuandalia taarifa kwa kina inayoangazia maisha ya Joyce Laboso hadi kifo chake akiwa na umri wa miaka 58.
I think I've done pretty well for myself, yes. Yes. I don't think I've let down the women folk.
Eneo la Sotik, kaunti ya Bomet ndiko alikozaliwa. Tarehe 25 mwezi Novemba mwaka 1960 ndiyo siku aliyopumua hewa yake kwa mara ya kwanza.
Sasa je?
Salama sana.
Yeah.
Dr. Joyce Cherono Laboso alianza safari yake ya elimu katika shule za msingi ya Kaplong na Molo kabla ya kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Kaplong na baadaye mwaka 1980 kujiunga na chuo kikuu cha Kenyatta kusomea shahada ya elimu na lugha, na baada ya kufuzu alisafiri nchini Ufaransa kuendeleza masomo yake. Mwaka wa 1985 baada ya kurejea humu nchini alianza kufunza shule ya upili ya wasichana ya Kipsigis iliyoko katika kaunti jirani ya Kericho. Kabla ya kuingia katika ulingo wa siasa, Laboso alikuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Egerton. Siasani, Laboso akajipata mwaka 2008 akimrithi dadake Lorna Laboso ambaye alifariki kufuatia ajali ya ndege katika eneo la Kojonga, kaunti ya Narok iliyofanyika tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2008. Dr. Laboso alichaguliwa kwa tiketi ya chama cha ODM kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Sotik uliofanyika tarehe 25 mwezi Septemba. Laboso aliibuka mshindi kwa kura zaidi ya 10,000. Mwaka 2013 Dr. Laboso alichaguliwa tena kwa muhula wake wa pili bungeni, mara hiyo kwa chama cha URP chini ya muungano wa Jubilee. Na mwezi Machi tarehe 28 mwaka huo akachaguliwa kuwa naibu spika wa bunge la taifa. Laboso akawa mwanamke wa kwanza nchini kushikilia nafasi ya naibu spika katika bunge la taifa. Nafasi ya naibu spika iliimarisha wasifu wake, japo safari hiyo ilikuwa na changamoto zake. Tarehe 20 mwezi Disemba mwaka 2014, Dr. Laboso alitusimulia kuwa ndio siku uongozi wake ulipata jaribio kubwa. Bunge la taifa lilikumbwa na uhayawani wakati wabunge wa upinzani na serikali walikabana koo kufuatia tofauti iliyoibuka kutokana na hatua ya upande wa serikali, yaani Jubilee, kupitishwa mswada wa usalama. Laboso wakati huo akiongoza kikao hicho akamwagiwa maji hadharani na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga.
Remember the security bill and the drama that ensued, including me being poured water on. That was one of the lowest times in Parliament. But I guess even that was, in the end I said, okay, that is all in the line of duty, because she was not pouring water on me as Joyce. It was because of my role as a speaker at that time, and on a highly controversial a bill.
Baada ya panda shuka bungeni, Dr. Laboso alianza safari nyingine siasani akiwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Bomet kwa tiketi ya chama cha Jubilee. Kuolewa kwa Laboso na Edwin Abonyo, jamaa kutoka nje ya jamii ya Kalenjin, ikawa kifaa kwa wapinzani wake kumpiga vita kisiasa. Lakini licha ya changamoto hizo, nyota yake ilizidi kung'aa.
Rais Uhuru Kenyatta akamteua kuongoza kundi la wanasiasa wa kumpigia debe Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto katika jimbo la Rift Valley kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2017.
I really believe in the president and the deputy president that they are not paying lip service to this whole thing of involving women, making them at the center of what they are, of their campaign, and they've shown it through action. And the part of that is that decision that they were actually going to put a lot of the member of the women MPs.
Nafasi hiyo ilimpiga jeki kwenye siasa zake za ugavana. Miezi 6 baadaye akaibuka mshindi kwa zaidi ya kura 40,000 kwenye uchaguzi wa mchujo wa chama cha Jubilee na hatimaye kupata tiketi kukabiliana na gavana wakati huo Isaac Ruto, ambaye kutokana na tofauti zao na naibu rais William Ruto alibuni chama chake cha CCM.
And msiponyamaza hii mkutano itakwisha.
Eko tuiyetab ngiro? Kuna maneno hiyo. Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Hatutaki hiyo upuzi. I'm just telling you that. That's a fact. Kuna mambo hiyo hapa.
Mimi nimeona maneno hapa iko mzuri. Mimi naona nyinyi watu wa Bomet mumeamua tayari viongozi wenu wa siku zijazo. Mimi nimeona.
Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake Dr. William Ruto pamoja na wadau wa chama cha Jubilee wakaafiki kuwa ni sharti Joyce Laboso aibuke mshindi. Kampeni katika kaunti hiyo zikanoga kwa minajili ya kuzima ushawishi wa Isaac Ruto. Ruto ambaye tayari alikuwa ameamua kuvuka ukumbi na kuunga mkono upande wa NASA ukiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wa Wiper. Kiti cha ugavana katika kaunti ya Bomet kikaibua taswira ya ushindani kati ya NASA na Jubilee, kinyang'anyiro kati ya farasi wawili, Joyce Laboso wa Jubilee na Isaac Ruto kwa chama cha Mashinani.
Asante sana gavana wetu mpya wa Bomet, wenzangu wa Bomet, hamjambo?
Uhusiano wa karibu kati ya gavana Laboso na Rais Uhuru Kenyatta ukasababisha Rais Kenyatta kuongoza mikutano kadhaa katika kaunti hiyo kumpigia debe gavana Joyce Laboso.
Kiwole! Kiwole!
Kauli mbiu ya kampeni ikawa Kiwale, kumaanisha kuwa wanabadilisha gavana. Kwa upande wa Laboso yake ilikuwa ufagio,
Kongoi, kongoi, kongoi. Visupeni ng'alek.
kumaanisha atafagia uchafu wote katika kaunti hiyo. Na baada ya kampeni ya kukatana shoka, Laboso aliibuka mshindi akimpiku mpinzani wake Isaac Ruto kwa kura zaidi ya 90,000. Laboso akaandikisha historia kuwa mmoja kati ya magavana watatu wa kike waliochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Rais Uhuru Kenyatta kwa mara nyingine akahudhuria hafla ya kuapishwa kwake.
Laboso Joyce Cherono, do swear.
Uhasidi wa kisiasa kati ya Isaac Ruto na gavana Laboso ukawekwa pembeni. Isaac Ruto akamkabidhi ala za uongozi kwa gavana Laboso.
We embrace you as our brothers and sisters. You are not our enemies. Our enemies are poverty, disease, unemployment, and corruption.
Wewe hutanipata mimi nikisumbuana na wewe. Wewe endelea na kazi kuanzia leo, songa mbele.
Gavana Laboso amekuwa akiugua saratani ya utumbo kwa muda sasa. Amepokea huduma za matibabu humu nchini, Uingereza na hata nchini India. Jeff Kirui, KTN News.
Naam, ndio wasifu wa Joyce Laboso, gavana wa kaunti ya Bomet. Mtazamaji, tutakaporudi kutoka mapumziko haya mafupi, tutakuwa tukilijadili swala hili kwa kina hata zaidi. Ni vipi mtu anagunduliwa kuwa na saratani ikiwa tayari imeenea? Ni kwamba hatujawekeza vile ambavyo inastahiki au tatizo haswa liko wapi? Tuko naye Daktari Primus Ochieng kutoka Texas Cancer Center hapa jijini Nairobi, na pia tuko naye Daktari Musuruve Inima ambaye ni seneta maalum ambaye aligunduliwa kuwa na saratani ya mifupa mwaka 2013. Na kusihi usiende mbali.